Tunakuita Cannibal, Chosen One ama Cannibal? Kwa maana naona wengi bado ukikuwa hewani wanakuita Cannibal, Cannibal, who is who ama which is which?
Na sasa hivi naenda kwa jina Cannibal Chosen One kwa sababu nilibadilika kidogo. So Chosen One ni muhimu uongeze pale Chosen One.
Ulibadilika kidogo. Sasa hivi unafanya mziki wa Injili. Unafanya mziki kwa sababu msanii, unafanya mziki kwa sababu wewe sasa umeokoka, wewe ni minister. Manake it's either umeokoka ama uwe hujaokoka. So wewe ni msanii ama umeokoka?
Mimi nimeokoka, mimi ni minister of the gospel. Nasema mwimbaji wa Injili. So sasa hivi sifanyi mziki tu, si mziki mziki ule unaojua, bali ni mziki ambao umezaliwa na Roho Mtakatifu. Mziki ambao una mwelekeo, ukisikiza unajifunza kitu, unakupa ufunuo fulani.
Talking of wewe kukuwa minister wa gospel, ni kwamba sasa hivi unazamia neno na unaenenda ni katika nuru. Tumekuona bado unafanya kazi na wasanii wa secular. Je, hili nalo tutalizungumzia vipi?
Bwana, maandiko anasema kwamba watasikiaje ilhali hakuna mtu ambaye anawahubiria. Ukiona nimefanya mziki na mtu wa secular ama mziki ambaye nimefanya mziki na mtu ambaye yuko kule, ujue huyo mtu tumekuwa na yeye mara kwa mara, nimeongea na yeye, tumemhubiria neno, nimemhubiria neno. Unaona kama Chikuzee ni mtu ambaye alikuwa amekaa kwangu, tumekaa na yeye, nimemhubiria neno kiasi cha miezi 3 mpaka akakubali huyu Yesu. Unaona, ndio maana sasa kukatoka katika kukubaliana na kukazaliwa ile ngoma Haleluya. So sio hivi hivi tu, bali kutakuwa kuna safari fulani ambayo nimeona sasa huyu mtu ni sawa, nimwachie.
So Chikuzee ameokoka?
Chikuzee kulingana na mimi, ukiniuliza mimi, Chikuzee ameokoka. Hakuna kurudi nyuma kwenye wokovu. Ukipokea Kristo, umepokea Kristo. Ni kama wewe sasa nikuulize, mama akishakuzaa anaweza kukurudisha? Haiwezekani. So vile vile Mungu, unapokiri Mungu, ukishazaliwa upya, umezaliwa upya. Wewe tu tukuite mtoto mtundu, maana yake umerudi nyuma wewe. Sio so kuna nafasi ya wewe kurudi nyumbani. Kwenye maandiko tunaona prodigal son amerudi kwa babake akaomba msamaha na akakubaliwa. So kuna nafasi siku zote ya kurudi nyumbani.
Nimekuona na team, sijui ndo management ama ndo ni kina nani kwako, lakini tujue pia labda unashabikia swala la management ni katika hii upande wa gospel. Manake secular kule utapata kila mmoja ako na management. Je, upande huu mwingine management kwako wewe unakuwa unazungumzia vipi?
Management ni kitu muhimu kwa sababu kwa Mungu huwa kuna order zaidi. Mungu anapenda utaratibu, order. So huwezi kuwa tu huko, manake sasa maybe naweza kuwa na minister labda kanisa fulani, niko hapa niko pale, so nahitaji mtu pia kuniweka siku fulani, uko hapa uko hapa, unapangiwa. Japokuwa siku ya leo nimetembea na mchungaji wangu, nimetembea na pastor wangu, na yule mwingine ni part of the management. So si ati ni hivi hivi ninachokifanya, mchungaji wangu anajua. Popote pale ninapoenda, saa zingine ananisupport, ananiambia twende pamoja, nikushikilie mkono, tuwe pamoja na wewe. So nimekuja na mchungaji wangu pale anaitwa Pastor Philip Chacha, ndio yuko pale.
So wewe management kwako unalizingatia?
Nazingatia sana.
Okay. Tukizungumzia hilo swala la management, pia tuzungumzie swala la wokovu na nyota. Iwapo unaamini kwamba mtu yoyote kufanya vizuri ni kwamba ni nyota inang'ara, na iwapo pia mtu anapokuwa afanyi vizuri ni kwamba nyota imezimwa. Sasa hivi kuna swala la Goodluck Gozbert ambapo ameweza kwenda kuchoma gari yake aliyozawadiwa, ikikuwa imeshikanishwa na madai ya kwamba imechangia yeye kwenda chini. So sijui kama unaamini swala la nyota, na iwapo nakubali kwamba nyota pia inaweza kuzimwa ama kuchochewa.
Okay, mi siamini mambo ya nyota. Mambo ya nyota ni mambo ambayo yamebuniwa kutoka upande wa giza. Manake watu wachawi na waganga ndo wanaangalia hizo, wanasema hiyo ndo msemo wao, nyota nyota nyota. Ila mi najua kuna kitu Mungu ameweka ndani ya kila mwanadamu. Japo ni wewe tu kujua ni nini kiko ndani yako na uweza kukichipua. Mimi sikujua nina usanii, lakini nilipoanza kufuatilia mambo ya usanii ikachipuka. So kuna zawadi ambayo Mungu ameweka kwa ndani ya kila mtu. Isipokuwa tukiongelea kuhusu hili swala la Gozbert ni kwamba Yeye aliingia, tuseme Waswahili wanaita choo cha kike, aliingia ambako siko, kwa sababu siku nyingi, yani haya mambo yapo na watu wa Mungu unaodhania ni wa Mungu wapo na watu wa Mungu wa ukweli wapo. So lazima we mwenyewe ujue ni wapi Roho anapokuongoza. Usijiingizie ingizie tu kwa sababu umeitwa unaenda mahali. Saa zingine inakuwa ni mitego. Unaweza pigiwa simu ukaambiwa njoo hapa, kumbe ni mtego umewekewa. Ukaambiwa shika hii, kumbe ni mtego umewekewa. Usipende vya bure pia. Uliza Mungu kwa kila jambo. Hata kama ni zawadi umepewa, lazima uulize Roho, je, nichukue ama namna gani? Yaani Biblia inasema in the beginning God. So beginning yako ni gani? Unapoamka Mungu, unapolala Mungu, kabla utoke Mungu. Kwa sababu Mungu unamtanguliza kwa kila jambo lako. Ndio pale utakapojua hii kitu ni ya kweli, hii kitu ni ya urongo. So yeye alipoitwa pale angeuliza Mungu kwanza ili ajue hii kitu niende nichukue ama namna gani. Unaona, usikimbilie kwa sababu unaona ni zawadi, ni baraka kwako. Mungu amejibu, kumbe ikawa ni kitu ambacho shetani pia anajibu, anasikia maombi yako unapoomba. Unaona, so saa zingine pia analeta deception, analeta uongo wake pale ndani. So lazima kabla chochote God. Manake Biblia hata verse ya kwanza, kitabu cha kwanza inaanza nayo in the beginning God. So lazima uwe hivyo.
Okay, so wewe sasa hivi hata tukakupatia zawadi kwanza, utaomba kwanza?
Hata kwa kila mziki kabla nifanye, ukiniambia nataka tufanye mziki, lazima niulize Mungu. Manake mimi sio mimi. Maandiko yanasema we are not of our own but we have been bought with a price. Sisi si wetu sisi tena. Mimi sio mimi tena. Mimi ni wa Mungu. Mimi ni mali ya Bwana. So chochote ninachofanya lazima nimuulize mwenyewe. Unaona, je, hii ni sawa ama itaongeza kitu kwenye ufalme? Manake sio mimi tena, bali ni about yeye na ufalme wake kujenga.
Talking of collabo, nimeona ukikuwa katika studio zetu umesisitizwa sana ufanye collabo na Guardian Angel Jiman ndio uweze kwenda kutoka, ambapo pia inaleta swala lingine la iwapo katika wewe kukuwa minister unafanya kutoka ama unafanya kueneza injili, lakini do you believe collabo na Jiman ama msanii yoyote yule ndo itafanya Chosen One kupanda ngazi zingine, ama wewe unalizungumzia vipi?
Kwangu mimi nimesikia hilo swala, na kwangu mimi naamini kwamba unaona upande huu wa Mungu ni upande tofauti sana, sio vile watu wanavyofikiria. Unaona? Na ukiwa kiroho unajua kwamba injili si ya mtu, bali injili ni ya Mungu. Unaona? So yeye mwenyewe anaweza kukutangaza tu kwa mataifa yote, ana zaidi ya huyo ambaye wamemtaja. Unaona, anakutangaza tu zaidi. So ni nini unakifanya ambapo mpaka uweze kupata hiyo Mungu kukutangaza ama kukuweka? Ni mpaka Mungu hawezi unaona kama ni kama mtoto, huwezi kupewa funguo za gari na ilhali hujahitimu. Unaona? Akiona umekuwa na umemachua vizuri na unatembea katika uwepo wake, basi haina budi, haifichiki, ya Mungu haifichiki. Pale ulipo kwenye magoti, unapoomba, unapomtafuta Mungu, unaposoma neno, itachipuka tu siku moja, kwa sababu itakuwa wakati umefika. Unaona, na Mungu atataka ujulikane mwenyewe, atakusukuma, atakupeleka mataifa. Tumeona internationally Nathaniel Bassey amealikwa White House ndani ya Amerika. Ile hakuna mwanadamu amefanya ile isipokuwa Mwenyezi Mungu. Unaona, ile kitu kama kile kimeletea utukufu Mungu, kwa sababu amezama ndani ya Roho. Roho anakupeleka, Roho atakupa. Hii dunia ni ya Mungu. Mungu akikupatia dunia, je, utaiweza? Unaweza kufa katikati kama hauko tayari, hujajitayarisha. Lakini unapopewa kama uko tayari, Mungu atapata utukufu. So cha muhimu ni to yield yourself in the spirit of God, na utembee katika mambo ya kiungu. Mungu mwenyewe atakutangaza. Gospel si about kiki, si about kutangazwa ama ufanye ngoma na mtu. Hapa nimekuja kuelewa, maanake nimekaa kwa muda sasa, nimekuja kuelewa kwamba Mungu mwenyewe anasukuma kazi zake, Mungu mwenyewe anainua watu wake. Maanake ameona uko sawa na yeye, unaona. So unapokuwa sawa na yeye, kazi yake itasonga tu, maanake umeifanya na roho na kweli. Maanake Mungu anatafuta wale ambao wako kiroho na ukweli.
Chosen one. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwa vijana na ya kwamba tumregeleni Mungu kwa sababu nyakati sizo. Nyakati ni mbaya sasa hivi vile tunavyoona. Na huku ndio kuna ile inaitwa amani. Unajua kuna kitu ambacho mwanadamu anatafuta, wachana na pesa. Unaweza kuwa na pesa ukakosa amani. Unaweza kuwa na kila kitu lakini amani ndio kila kitu. So amani ya Bwana mimi mahali nimekuja ikaja ikanivaa. Hata kama unapokosa unakuwa uko sawa na unajua kudeal na mambo fulani, kuna hekima fulani unakuwa nayo. Yaani mambo yanabadilika. Hata sasa hivi ninavyoongea hivi unaona hata matamshi yangu yamebadilika.
Unaanza kuhubiri.
Unaona? Kwa sababu unapozidi kukaa na Bwana utafanana kama yeye, utafanana na yeye tu. Je, wewe unafanana na nani? Mregelee Mungu na kesho yako iwe sawa, kwa sababu ukianguka kama leo wewe ni mgeni wa nani? Napenda kusema hilo kwa sababu fikiria, ndiyo dunia iko, maisha yapo, lakini kuna mwisho wa kila kitu. Je, wewe unaelekea wapi? Na wewe utakuwa mgeni wa nani? Swali ni lako.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.